Na walikuwa na Eliezeri ambaye alikuwa mfanyikazi.
And the custom was back then, if you didn't have a son, you could make your servant the heir.
Na tamaduni ya siku hiyo, kama ulikuwa hauna mtoto lakini ungemfanya yule mfanyikazi wako kuwa mrithi.
And so Abram did what we often do when things aren't working.
Na Ibrahimu alijua kitu cha kufanya wakati mambo hayakuwa yanafanya kazi.
We try to make things happen.
Alijaribu lakini mambo hayakufanyika.
And he said, God, we'll just do this.
Na akasema, Mungu, nataka kufanya hivi.
And God said, no, we won't.
Akamwambia Mungu, nataka kuwa Eliezeri awe mrithi wangu, na Mungu akamwambia sio hivyo.
I want you to notice what God says.
Mungu alimwambia hivi.
God brought him outside
Mungu alimtoa nje.
and said, look now toward heaven
Akasema, tazama sasa mbinguni,
and count the stars if you're able to number them.
kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
And he said to him, so shall your descendants be.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
And the Bible says that Abram believed the Lord.
Na Biblia inasema na Ibrahimu akamwamini Mungu.
And you're going to hear this quoted throughout the Bible.
Na utasikia maneno haya kwa Biblia.
Abram believed God.
Na utasikia maneno haya kwa Biblia nzima inasema Ibrahimu alimwamini Mungu.
You got to make a decision to believe what God says.
Unafaa ufanye uamuzi wa kuamini kitu ambacho Mungu anakuambia.
And it was counted to him for righteousness.
Na akahesabiwa kuwa haki.
So Abram's in the tent, and Abram said, we're going to do it this way.
Na Ibrahimu ako katika hema.
We're going to do it this way.
Na Ibrahimu ako kwenye hema na anasema tutaifanya hivi.
And God says, no, no, come with me.
Na Mungu anamwambia hapana, njoo twende.
And he takes him outside the tent.
Na anamtoa nje ya hema.
Sometimes you got to step out of where you are in order to see where God wants to take you.
Wakati nyingine lazima utoke sehemu uliko ili ujue wakati mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka.
Sometimes we stay in the same place and we feel like we're being surrounded and that nothing's going to change.
Wakati mwingine tunaketi sehemu moja na tunazingirwa na tunasema hakuna kitu ambacho kitabadilika.
But God says, come outside.
Lakini Mungu anakuambia ondoka nje.
Look at the stars.
Angalia nyota.
Count the stars.
Hebu zihesabu.
Have you ever tried to count stars?
Je, ushawahi jaribu kuhesabu nyota?
You start over here and you're counting,
Unaanza kuhesabu hapa.
and then you lose your place.
Unaanza unasahau ulikuwa umefika wapi.
And there's too many to count.
Ni nyingi sana huwezi kuzihesabu.
And God said, your descendants are going to be like that.
Na Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa wengi, watakuwa wengi kama hiyo nyota.
He said, not only will I make you into a great nation,
Nitakufanya kuwa taifa kuu.
but I will give you a land.
Nitakupatia nchi.
In Genesis 12, he calls him.
Na ya Mwanzo 12 anamwambia,
In Genesis 13:2,
ya Mwanzo 13:2 anamwambia,
the Bible says that Abram, Genesis 13:2,
Mwanzo 13 mstari wa 2,
Abram was very rich in livestock, silver, and gold.
naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
God said, I'm going to give you the land.
Akamwambia nitakupatia nchi.
In Genesis chapter 23, verse 6,
Mwanzo 23 mstari wa
23, verse 6,
Mwanzo 23 mstari wa 6,
we see here that the people of Canaan referred to Abram as an honored prince.
tunaona kwamba watu wa Kanaan wanamwambia Ibrahimu kwamba yeye ni mtu ambaye ameheshimika sana,
In other words, God did what he said he was going to do.
ya kwamba Mungu alifanya kitu ambacho alimwahidi Ibrahimu.
He gave him this vast land,
Alimpatia shamba hili kubwa
and he blessed him with prosperity
na akambariki kwa ufanisi, kwa sababu Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa Mungu.
because Abram was faithful to God. Abram believed God.
Ibrahimu alimwamini Mungu.
And then we read in Genesis 13,
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 13.
remember his nephew Lot?
Kumbuka yule binamu yake Lutu,
Well, they grew and grew and grew because God blessed them.
walikuwa wakaendelea kukua, wakaendelea kukua kwa sababu Mungu aliwabariki.
And there was a fight.
Na kukawa na vita.
Have you ever seen somebody get in a fight?
Ushaiona watu wakipigana?
An argument?
Wakipigana kwa maneno.
And they were fighting over the land.
Walikuwa wanapigania ile shamba.
And it was Lot's herdsman
Ilikuwa Lutu, ilikuwa wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Ibrahimu.
and Abram's herdsman. And so Abram called Lot and said, come here.
Na akamwambia Lutu, njoo hapa.
Listen, we're not going to fight.
Hatutapigana.
Look at all this land.
Tazama shamba hili yote.
If you go that way, then I'll go that way.
Ukienda kusini, mimi nitaenda kaskazini.
If you go that way, then I'll go that way.
Ukienda kusini, mimi nitaenda mashariki.
Because God's blessed us.
Kwa sababu Mungu ametubariki na tutaendelea kukua katika shamba ama katika nchi.
And so we'll just expand the land. Now, Abram could have chose the best land,
Ibrahimu angechagua sehemu bora,
but he let Lot choose.
lakini alimruhusu Lutu afanye uamuzi wa ama chaguo.
And Lot chose what
Shamba iliyoonekana kuwa ni bora.
But notice what happened immediately after Lot left.
Lakini gundua kitu ambacho kilifanyika wakati Lutu aliondoka.
Genesis 13:14.
Mwanzo 14 mstari wa 40.
The Lord said to Abram after Lot had separated from him,
Na Mungu akamwambia Ibrahimu wakati Lutu alikuwa ametengana naye,
lift up your eyes now and look from the place where you are.
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo,
Look northward, look southward, look eastward, look westward.
upande wa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi,
For all of the land which you see, I give to you and your descendants forever.
maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
So even though Lot had taken the best part,
Hata ingawa Lutu alikuwa amechukua sehemu nzuri, na Mungu akamwambia Ibrahimu, agano langu liko na wewe, angalia nchi yote,
God said, my covenant's with you, Abram. Look at all the land. North, south, east, west.
mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, yote itakuwa ya kwako.
It's all going to be yours. Now what's interesting is
Kitu ambacho kinafurahisha hapa ni
fast forward,
ukiwa na kisengere mbele,
and God gave the children of Israel
Mungu alimpatia wana wa Israeli
the land that God said he would.
nchi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu,
And it is positioned between the Arabian desert and the Mediterranean Sea.
na nchi hiyo iko katikati ya ile jangwa la Arabia na katikati ya ziwa la Mediterranean.
Anyone that was traveling between the great empires of the ancient world,
Mtu yeyote ambaye alikuwa anatembea katika ile milki ya watu wa kitambo,
whether it was Egypt, Assyria, or Babylon,
walipokuwa wanaenda Misri, Syria na Babiloni,
they had to walk through the land that was promised to Abram.
lazima wangepitia katika ile shamba ambayo Ibrahimu aliahidiwa, ama nchi ambayo Ibrahimu aliahidiwa.
Wow. Wow, can you imagine that?
Hebu tafakari hiyo.
God said, I'll make you into a great nation.
Mungu akamwambia, nitakufanya uwe taifa kuu, nitakupatia nchi hii.
I will give you the land. And then the third blessing,
Kitu cha tatu ama baraka ya tatu ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu,
God said, I will make you a blessing.
akamwambia kwamba nitakufanya uwe wa baraka, sitakufanya tu uwe wa baraka.
And not only will I make you a blessing, this is good, this is where we come in as well,
Hapa ndipo tunaingilia sisi kama Wakristo,
but I will bless all the people of the earth through you.
na nitawabariki watu wote wa dunia kupitia kwako Ibrahimu.
If we turn in our Bibles
Tukiangalia kwenye maandiko,
to Matthew chapter 1,
kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza,
we read the book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham.
tunasoma kile uzao wa Yesu ambao unasema Yesu alikuwa ni,
I will make you into a great nation.
nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakupatia nchi, nitakubariki
I will give you the land, and I will bless you, and all the people of the earth will be blessed through you.
na mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia kwako.
The genealogy of Jesus Christ, the Messiah.
Ule uzao wa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, alikuwa mwana wa Daudi,
He was the son of David, the son of Abraham.
mwana wa Ibrahimu.
And then it says in verse 2,
Mlango mstari wa pili unasema
Abraham begat Isaac,
Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo,
Isaac begat Jacob, and Jacob begat Judah and his brothers.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Notice that God said that he would make Abraham a blessing to all the people of the earth.
Gundua kwamba Mungu alisema ya kwamba atamfanya Ibrahimu awe baraka kwa watu wote wa dunia.
It looked like it was totally impossible.
Ilionekana kana kwamba haingewezekana, lakini Mungu alifanya kwa njia yake.
But God did it. And out of the lineage of Abraham came the Messiah.
Na kupitia katika ukoo wa Ibrahimu alitokea Masihi.
In Exodus 19:6,
Katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 6,
God speaking says, I will make you a kingdom of priests and a holy nation.
Mungu anazungumza anawaambia kwamba nitakufanya ukuhani wa kifalme na nitakufanya taifa takatifu.
God said, I'll make you a holy nation. And so God tells Israel and Moses that.
Na Mungu akawaambia Israeli hivyo.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya, kitabu cha Yohana 8:58,
in John 8:58, Jesus is talking to the religious leaders,
Yesu anazungumza na wale wakuu wa dini.
and he says, before Abraham was, I am.
Anawaambia kabla Abrahamu hajakuwepo nilikuwepo.
Before Abraham was, I am.
Kabla Abrahamu kuwepo nipo.
God came through the seed, Jesus came through the seed of Abram,
Yesu alitokea katika uzao wa Ibrahimu,
even though Jesus was before Abraham.
hata ingawa Yesu alikuwa kabla ya Abrahamu kuwepo.
Powerful.
Hiyo ni ya ukuu sana.
And then in Galatians chapter 3,
Kitabu cha Wagalatia 3.
let's read about the blessing because this is for you.
Hii lazima umakinike hapa kwa sababu hii baraka ni ya kwako.
Every single one of you can have this blessing.
Kila mtoto wa Mungu ako na baraka hizi.
And it's found in Galatians chapter 3.
Wagalatia 3,
And we'll be looking at verses 10 through 14.
tutaangalia mstari wa 10 hadi 14.
Galatians 10.
Wagalatia
I'm sorry, Galatians 3, verse 10.
3 mstari wa 10.
It says this: For as many are of the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them.
Inasema hivi. Inasema kwamba kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Verse 11.
Mstari wa 11.
But that no one is justified by the law in the sight of God is evident, for the just shall live by faith.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Yet the law is not of faith, but the man who does them shall live by them.
Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo.
Now this is the important part right here.
Sikiza, hii ni ya umuhimu sana.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, cursed is everyone who hangs on a tree.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
And verse 14.
Mstari wa 14.
Here it is, the blessing of Abraham.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu,
Remember, God said, I will make you a blessing, and all the people of the earth will be blessed through you.
Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba kupitia wewe nitakufanya baraka na mataifa yote dunia yatabarikiwa kupitia kwako.
That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu wafikirie mataifa katika Kristo Yesu.
The Gentiles are anyone who's not a Jew. That's you and me.
Mataifa ni wale watu ambao si Wayahudi, wewe na mimi.
The blessing of Abraham is come to us through Jesus Christ.
Baraka ya Ibrahimu imetukujia sisi kupitia Yesu Kristo.
And then it says that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Na inasema tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
The cross of Jesus Christ
Ile msalaba wa Yesu Kristo ilivunja laana,
broke the curse. The curse of sin, death, the devil, and hell.
laana ya kifo, ya mauti na shetani kule jehanamu.
What's been done to you in the past does not have to define who you are.
Kitu ambacho kilikutendekea wakati uliopita haiwezi kuathiri maisha yako tena.
What Jesus did on the cross needs to define who you become.
Kitu ambacho Yesu alifanya msalabani ndicho kinaathiri maisha yako sasa.
Before Abraham was, Jesus said, I am.
Wakati Ibrahimu, kabla Ibrahimu kuwepo, Yesu alisema mimi nipo.
But the seed of Abraham, which was Isaac,
Lakini ule uzao wa Ibrahimu ambayo alikuwa
Jesus came through that lineage to save us.
Yesu alikuja katika